Bismillah, ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, wasalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa ala ba'd. Huyu anauliza swali anasema somu funga ina nguzo? Naam, nguzo anayo, lakini kabla sijataja nguzo, somu ni nguzo katika nguzo wa Waislamu watano ambayo tamka shahada, sala, somu, haj, zaka, hao kwa watano. Sasa yeye funga ni nguzo katika nguzo wa Waislamu watano. Lakini nguzo wa mtu kufunga masharti yake mtakiwa mtu ajizuie chakula na asitumie, asinywe, na kitu yote inaharibu somo asifanye baada alfajr mpaka maghrib. Hii sharti ya kwanza au rukuni ya kwanza. Ya pili ni nia. Somo bila nia hawezi kuwa sahihi, na nia kauli sahihi mtu asitamke, atamke ndani lakini asitamke kwa sauti. Vile vile ili kuwa nguzo wa Uislamu, nguzo wa somo, kwanza natakiwa wewe nia. Ya pili ujizuie kitu na haribu somo mwanzo wa alfajr mpaka mwisho wa maghrib. Imekuja swali lingine au nukta nyingine, ina sharti somo? Naam, somo ina sharti tano. Alislam, lazima muislamu mtu anafunga, mtu ambaye sio muislamu hawezi kufunga, hata kama amefunga hawezi kupata thawabu. Albulugh, mtu shabaligh, mtu mzima, mtoto mdogo hawezi, somo kwake sio lazima. Ya tatu alaql, mtu ana akili. Hata mtu kama amebaligh lakini akili yake sio tamam, akili yake ni kama akili ya kitoto, huyu hawezi kufunga. Alqudra, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufunga, maanake sio mgonjwa na hayuko ndani ya safari, na kama mwanamke hana siku zake au hayuko katika ndani nifasi. Ya nne aliqama, somo itakuwa wajibu kwa mtu ambaye anakaa nyumbani, sio mtu yuko ndani ya safari. Naam.